Za wakati huu mtazamaji wa Mbaula TV, langu jina ni Grace Mohamed Ali, wengine wanapenda kuniita Nyami Stylish la Sweswe, a girl from heaven light, glory to God, born with experience. Karibu katika kipindi chako kipendacho cha Amka Comedy. Basi siku ya leo niko na mwanamuziki mwimbaji ambaye ni wa kipindi kirefu kidogo, lakini siku hizi hatumuoni muoni, wakati ameweza kuvunja rekodi kubwa sana hapa Tanzania. Aliweza kunyakua tuzo 5 kwa wakati mmoja katika tuzo za Kilimanjaro Music Awards, na pia katika kipindi cha nyuma pia amewahi kuachia movie ambayo ilikuja kupendwa sana hapa Tanzania na ilinunulika. Sasa kwa kipindi cha hivi karibuni, miaka 5 hivi ya hapa, tunashindwa kuelewa yuko wapi, anafanya nini, anaishi wapi. Sasa kama unataka kujua yote, nisubiri hapo hapo. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Mbaula TV, niko na msanii wako nguli kabisa ambaye aliweza kunyakua tuzo 5 kipindi cha nyuma. Hakuna msanii ambaye aliweza kuvunja rekodi hii ambayo yeye alifanya kwa kipindi hiko. Ni msanii wa kwanza kabisa hapa Tanzania. Sitaki kuongea mengi kuhusiana na yeye, ningependa yeye mwenyewe tu aweze kujitambulisha. Kaka, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Safi.
Nivue joto kwanza, unajua.
Ningependa ujitambulishe mwenyewe, maana kuna watu ambao walizaliwa miaka 3 nyuma, wengine wamezaliwa juzi, wengine wamezaliwa jana, wengine wanazidi kuzaliwa. Wanataka kukufahamu wewe ni nani
Okay, unataka kuniambia bado watu hawanijui?
kabisa.
Naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma. Asilimia 20 pa.
Kweli kutangulia sio kufika.
Unaweza nategemea, maana unaweza ukasema nimetangulia, kumbe umetangulia na mkokoteni.
Brother. Sasa brother, unaficha ama umefichwa?
Alafu ngololo, ngololo anakuja. Ah, hapo sasa mimi nimeficha, eti nimeficha. Mimi nimeficha yani. Mimi nikuficha nimeficha yani. Nisije kawa noma.
Brother.
Ujue nimeamua kutulia kwa sababu isije kawa noma.
Sasa labda ningependa kukuuliza kwa kipindi hiki ambacho umepotea, ni kitu gani ambacho umeweza kufanya?
Ah, mbona niko vizuri? Ujue sikilizeni waambieni wa Tanzania. Ujue mimi sijapotea. Umeelewa bwana? Mimi sijapotea, niko good kabisa. Na hapa na bonge la ngoma nimeachia mpya. Unaelewa? Nipige bonge la singeli.
Wacha we singeli. Jamani, kama mnavyojionea wenyewe na mnavyosikia wenyewe kwamba ameachia bonge la goma ni la singeli.
Tusameane.
Sasa labda tupe mistari kidogo ya hiyo ngoma yake mpya.
Da. Ngoma yangu mpya hii bwana, mistari ya kwanza hii nimesahau. Sasa nakumbuka mistari ya chini chini hapo. Si unajua tena uzee.
Tupe kionjo kidogo.
Da. Msahau mstari. Nimesahau. Nilienda studio nikarekodi. Si mstari ya kwanza ilikuwa inasemaje? Ah, nimesahau. Kumbuka za nyuma.
I say ni kali. Hapo hajazeeka, akizeeka sijui itakuwaje.
Niko fiti, niko fiti.
Na vipi kuhusiana na familia, umeoa na una watoto wangapi?
Alwata. Ah, kwa kweli kuhusu kuoa mi bado mdogo.
Unatarajia kuoa katika umri gani?
Na ngoma yangu mpya hiyo nikitoa najua nitapata show nyingi, nitaoa. Nitaoa tu washikaji. Msiwaza nini kama kuna nini yani? Mnajiandaa tu. Mimi nataka kuoa na nataka nioe kweli yani. Si unanielewa vizuri?
Sawa.
Mimi nitaoa yani, nikitoa ngoma tunaoa.
Sasa vipi kuhusiana na muonekano wako? Tunajua kwamba wasanii wengi cha kwanza ni muonekano.
Yeah.
Kuanzia kuvaa, mazingira unayoishi, kuongea, kutembea, na kuona ni tofauti kabisa na wasanii wengine.
Ya, lazima niwe tofauti. Unajua wakati naanza mziki nilikuja kitofauti. Hebu naomba kama mnakumbuka, Mama Neema Neema ulimwacha na siku 8, ukutaka umwache Neema wako wanyonye. Nilikuja kitofauti au sio? Nikaja nimepiga midundo mingi tunadhani unanijua mimi. Mimi ndo Alwatan 20 pa asilimia asilimia chache sana ulimwenguni. Kwa hiyo kuhusu masuala mengine hayo ya muonekano, huu ndio muonekano wangu. Mimi naishi kikacha man. Au sio? Yaani hivyo yani vitu kama hivi nini na bless nini fresh, unajua eh?
Vipi brother?
Yep.
Nilikuja pale Kimanzichana kwa ajili ya kukutafuta, lakini nilipata tabu sana mpaka kukupata. Nasikia siku hizi umekuwa yaya.
Ah, bora hata ningekuwa ya haya. Nahisi kabisa ni zidalini za dadake haya. Kwa sababu gani? Unajua mimi nilikuwa nina simu, unajua eh? Pia alinipa simu fresh mwanangu wa nguvu, nikaweka fresh mazingira, nikamfuata mwanangu fulani hivi wa faida yani. Producer wangu makini sana huyu, jina linanitoka huyu, sijui anajisaidia huko aliko. Umeona?
Akanipa line fresh. Lakini kutokana na mimi naishi kikacha, naishi Kiafrika zaidi. Simu ya nini? Na kati mababu zetu sisi walikuwa hawana simu. Watu walikuwa wanatoka sijui Mkuranga mpaka Kariakoo sijui wapi kwa mguu. Kwa hiyo na mimi naishi maisha yale yale ya zamani. Yaani katika wasanii ambao hawataki kubadilika, wanataka ishi analojia sijui. Alwata ni sitaki kubadilika. Tusifuatilie yani kuna masuala ya mabadiliko.
Na vipi akitokea mtu akataka kukumanage na kuweza kurudisha na kuwa 20 pa yule aliyepita?
Kunguru afugiki.
I say. Sawa.
Kama ataweza kunimanage kikacha fresh. Ndala mguuni, suruali za zamani, t-shirt za zamani, singeli za hivyo yani. Lakini kama utanimanage magari mazuri nini, mimi sifagilii.
Labda utapendelea kuwa na baby mama wa aina gani?
Mimi napendelea kuwa na baby mama kacha. Milasta mingi nini, minywele team team yani kama itawezekana yani hata pande fulani hivi asikwangue yani hivyo yani kikacha zaidi yani.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Da, mashabiki mimi nipo sana na ninaendelea kuwepo yani. Usimwone ngedere asubuhi na papai, ukazani ngedere yapendi kunywa chai, hofu yangu ni wewe. Asemi nipo mwanangu, sione kama na bless mafegi ajabu ajabu. Mimi sipendi kuvuta misigara ya kizungu. Mimi mwenyewe na mind sema mbilimbi
Unajua kaka, mimi nakukubali sana.
sana.
Yaani na najua unaweza, yaani wewe ni fundi.
Najua
Sasa kwa nini umetoka kwa Man Water?
ndio nilivyokuambia, ujue mtu kuhama sehemu kwenda kuhamia sehemu nyingine inategemea labda sehemu iliyokuwepo maji top. Umeshaambiwa maniota mafuriko maana yake yani. Au sio? Kwa kama kuna mafuriko mimi pale siwezi. Kama mwanangu fanya kazi nini, piga vinanda, sema poa.
Kwa hiyo hata akikuita leo,
Siendi, labda aje mchukue na ndege kimanzichana. Kama pana uwanja lakini.
huyo ni 20%. Sema nini brother?
Yes.
Rest in peace.
Ah. Unasemaje?
Pumzika kwa amani.
Ah, do nijua maandishi yanapanda atakuwa na udongo mbichi noma.
Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mbaula TV ndio habari ya mjini. Amka Comedy Show.